Yes, tunaendelea na challenge zetu kama kawa kama dawa, niko kitaa. Tenzao.
Poa, mzima.
Kama kawa. Mko poa?
Freshi. Niko poa, karibu.
Eh bana, mimi nataka tupige story mbili tatu. Niruhusuni kwanza niingie huko.
Karibu.
Haya, nakuja. Yeah, kama kawa. Naona uko na Chali.
Mm.
Anaitwa nani huyu?
Morini.
Maureen.
Eh.
Mambo. Sasa bana, mimi bana nataka nikuulize swali moja, sawa bana?
Mwambie poa.
Hapa mimi najua ni mfanya biashara, si ndio?
Mm.
Unafanya biashara. Lakini kila biashara waga ina changamoto yake, si ndio maana yake?
Eh.
Sasa mimi nataka uniambie kwanza, tukubaliane hivi changamoto unajua kwa Kiingereza ni nini?
Changamoto. Mimi sijasoma ndugu yangu, nimesha darasa la saba kweli.
Okay.
Eh.
Sasa changamoto kwa Kiingereza bana inaitwa protection. Sawa bana? Inaitwa protection. Sasa mimi nataka uniambie protection unazozipitia kwenye biashara yako. At least hata mbili tu nitajie. Sawa bana?
Changamoto.
Protection au protector kwa Kiingereza inaitwa. Kwa hiyo niambie labda biashara hii unayoifanya wewe unapitia protector gani?
Changamoto ni nyingi.
Sema protector tuiongee kwa Kiingereza. Si unajua tena Kiingereza kina noga fulani eh? Kwa hiyo ongee kwa Kiingereza.
Nitakwambia mwenzio sijasoma kukariri mwenyewe shughuli.
Sema protector.
Protector.
Protector ya kwanza kwa hii biashara yako hii ambayo wewe unaifanya. Umeona bana?
Kama changamoto zikawa ni wateja hivi. Kwa nimeweka vitu hapo hivi. Wateja sometimes unakuta kama siku kama leo nimeshindia 200 tu.
Kwa wateja ndo kidogo ni protect.
Eh. Eh, mazingira niseme mazingira kwa huku wateja hafifu.
Okay, uteja hafifu. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba protector ya kwanza ni wateja.
Mm.
Sema kwamba protector ya kwanza unayoipitia ni wateja. Okay. Nyingine labda mfano watu kukopa kopa hivi. Huoni kama ni protector hiyo?
Kukopa ni sawa, hiyo ni kawaida. Kila biashara ukopaji lazima uwepo. Kwa hiyo tumeizoea.
Okay.
Naweza kusema hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo na nyinyi mnaichukulia kama protector hivyo hivyo au ni kawaida?
Sasa mimi naichukulia kama kawaida kwa sababu hakuna biashara ambayo unaweza ukafungua mtu asije akakukopa. Huyu ndugu yako ya nina shida nikopeshe kiasi fulani, lazima huruma itakushika, atakukopesha tu.
Okay.
Eh.
Basi sawa. Kwa hiyo wewe una protector moja tu.
Hiyo.
Okay.
Eh.
Basi sawa bana, mimi nikutakie kazi njema na Mungu akubariki.
Nyamaza basi. Amina.
Basi poa. Bana, tunaendelea. Dada yetu katuambia kwamba protector anazopitia.
Mo. Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Protector anazopitia kwa biashara yake ni pamoja na watu kukopa kopa na wateja kuwa wachache. Kwa bana tunaendelea. Nashukuru sana dada.
Ah, karibu.
Hapo, asante.
Sawa.
Funga mageti. Haya, funga mageti. Ale funga mageti.
Bana, tunaendelea kujua changamoto za wafanyabiashara. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, hongera sana.
Asante.
Duka lako nzuri sana.
Ah, kidogo kidogo tu. Mm.
Sasa mi bana nimepita kidogo kujua changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo.
Yeah.
Sawa bana?
Changamoto zipo.
Lakini kabla hatujaanza na changamoto, mimi nataka, unajua mimi napenda sana Kiingereza kidogo. Unajua unapozungumza Kiswahili unakunatia na Kiingereza kidogo inanoga.
Oh.
Hivi changamoto kwa Kiingereza waga ni nini?
Sijasoma.
Hujui.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikwambie.
Mm.
Bana, changamoto kwa Kiingereza inaitwa underwear.
Underwear.
Kwa Kiingereza inaitwa underwear.
Okay. Underwear.
Sasa kwa mimi nataka uniambie underwear unazozipitia kwenye hii biashara yako.
Underwear zipo. Kwa mfano, unakuta mtu anakuja anaegeza kitenge, anachukua kitenge anawekeza, nimekipenda hichi, unamwekea. Ukimwekea, yani unakutana anakaa muda mrefu hadi kukikomboa na tayari umeshaweka pembeni. Unaona, alafu anakwambia nimekipenda. Labda
Hapo afu anakuja mteja mwingine unashindwa kuuza.
sababu tayari umeshawekeza ya kwa mfano ni 15,000, 15 ambacho shilingi 5,000, sawa, bado shilingi 10,000.
Ameshawekeza. Ko
Anakiweka, anaondoka mwezi mzima aje kuchukua. Hizo ni changamoto tunazopitia.
Aisee. Kweli kweli hizi ni underwear. Jamani, afu unajua jamani, wateja msitupe underwear kubwa kiasi hicho jamani. Unajua mtu unapowekeza kitenge jitahidi basi uwahi kuja kukikomboa. Unapoacha kukomboa unanipa mimi, unampa dada yangu muuzaji underwear ya kushindwa kuuza.
Sana.
Yaani ase.
Sana.
Kwa unakuta jamani mwe mnawahi kuja kukomboa. Na vipi kuhusu labda perfume
Hizo zinatoka hizo.
zinatoka?
Zinatoka sana.
Zenyewe wakopi kopi nini?
Ah, hizo hazikopeshwi hizo.
Zenyewe hazikopeshwi.
Zinatoka sana hizo.
Okay. Kwa zenyewe hazina underwear yoyote.
Hazina hata yoyote hizo.
Okay. Basi bana mimi nashukuru. Lakini una perfume nzuri, hongera sana.
Asante. Asante.
Asante sana. Lakini pia unashona.
Ya, nashona.
Wale wa kwenye kushona huku najua nyinyi ndo mna underwear sana kuliko. Maana mimi nimefuatilia sana. Nyinyi washonaji, sawa bana? Nyinyi washonaji mnakuwa wasumbufu nyinyi mafundi.
Ya.
Ni kweli mnatupa sisi wateja underwear ya kuja kuchukua nguo.
Yategemeana. Sio kila mtu ni muongo.
Inategemea.
Inategemeana.
Kwa wewe sio muongo.
Ah, mimi sio muongo.
Kwa wateja wako hawapati underwear yoyote kwenye kushona.
Hapana kwa kweli. Hata wakija hapo kwa hata watatu wanne watakwambia kweli kwa yake tunamkubali. Umeona sina mzigo mwingi sana nautoa.
Okay. Basi pole kwa underwear unazopitia kwenye biashara yako bana. Mimi naomba nikuache.
Ah, asante.
Basi sawa, dada yangu bwana anapitia underwear nyingi sana.
Kwani si hatuli kwao?
Unyama mwingi. Sasa bwana, mimi leo nataka nikuulize swali.
Unyama ni mwingi. Eh. Wewe uliza tu mwana.
Wewe si unafanya biashara?
Nafanya biashara kabisa.
Ehe. Biashara zako bana, na mimi najua kuna changamoto, si ndio maana yake?
Eh.
Sasa changamoto kwa Kiingereza bana waga inaitwa UDism.
Eh.
Si unakubali?
Nakubalia.
Umekosa. Uwe makini.
Kwamba changamoto kwa Kiingereza inaitwa UDism. UDism. Sasa mimi nataka uniambie UDism unazopitia kwenye biashara yako.
Changamoto pale bana ni nyingi.
Useme changamoto, sema UDism.
UDSM.
UDism unayopitia kwenye biashara zako.
Bwana
UDism.
UDSM. UDSM bwana ipo kama kawaida, lakini tunapambana mdogo mdogo, si kama vijana.
Zipo. Nitajie UDism moja unayopitia.
Pale bwana kwa changamoto ya pale biashara, lakini naona yote ni sawa tu, ila changamoto yetu mambo hayakwendi vizuri.
Mambo hayaendi vizuri. Okay.
Mambo hayaendi vizuri, ila mambo yani tuseme, hatuwezi kusema mambo hayaendi vizuri, anaopanga ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ila wateja wanakupa UDism.
Kama kawaida. Wateja wapo na wanafanya mambo yao kama kawaida.
Kwa hiyo UDism ila wanakupa UDism.
Kama kawaida.
UDism anaweza akakukopa mtu, si UDism tayari analeta.
Yote anakopa lakini analeta. Mambo ni fresh kabisa.
Okay.
Mambo ni fresh kabisa.
Okay, kwa hiyo UDism unazopitia ni kukopa kopa, watu wanakopa lakini wanaleta.
Hawakopi sana, ni wachache wanaokopa kama tunajuana vile, ila changamoto nyingine mtu anakopa anapotea, nao ni changamoto lakini anaonekana.
UDism kwa Kiingereza.
Yote yanawezekana.
Okay, kwa Kiingereza tunasema kwamba watu waache kukupa hizo UDism unazopitia, si ndio maana yake?
Hizo bwana watu wangeziacha.
Waache.
Ili mambo yaende vizuri.
Okay, sawa. Mimi bado nimekuelewa. Basi poa, safari njema ndugu yangu.
Haina shida mwanangu.
Haya, poa poa.
Sawa sawa.
Kwa bana, kama nilivyokubaliana na ndugu yangu kwamba UDism kwa Kiswahili ni changamoto, na amesema moja kati ya UDism anazopitia. Basi sawa, tenzao tuendelee kupata wengine. Yes, bana, tunaendelea kujua changamoto wanazozipitia watu kitaa, unajua mishe kibao. So tunataka kujua changamoto ambazo bado zinaendelea. Nimekutana na mrembo huyu hapa, huyu dadangu huyu hapa. Bana, mimi nataka nielekeze changamoto anazozipitia kwa biashara yake. Kwanza tutuambie biashara gani anayoifanya, alafu sisi tutataka kujua changamoto anazopitia. Unafanya biashara gani? Au unashona? Hivi kwenye kushona bana, waga kuna changamoto zake, si ndio maana? Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kijue kwamba changamoto kwa Kiingereza bana inaitwa ball dancer. Sema ball dance.
Kutukana tunajitafutia sisi wenyewe tu.
Hiyo ndio Kiingereza changamoto. Sasa mimi nataka uniambie ball dancer unayoipitia wewe kwenye biashara zako ni nini?
Changamoto waga zipo nyingi. Unakutana labda na mteja anataka kitu fulani, lakini akitaka kitu hicho, unakuja wakati mwingine umekishona, umekitengeneza vile anavyotaka, lakini anakuja baadaye anabadilika, anakwambia labda hiki kitu sijataka hivi, umeona, au mimi sijapenda iwe hivi, au sijataka iwe ndefu hii kiasi hiki, au fupi kiasi hiki.
Kwa changamoto ni nyingi tunazipitia, si unajua?
Okay. Kwa zipo nyingi ball dancers. Si ndo maana yake? Si ndo zinaitwa hivyo kwa Kiingereza au mimi nakosea?
Mimi sijui.
Ah, sasa usijui. Mimi si ndo nakwambia au mimi naweza nikakudanganya? Eti mimi naweza nikakudanganya?
Mimi sijui.
Ajibu, mimi naweza nikakudanganya?
Sijui mimi sasa.
Sasa mimi ndo nimekuelekeza sasa kwamba zinaitwa hivyo kwa Kiingereza. Sasa kwa hiyo ball dancers unazozipitia, unaweza ukatengeneza nguo mteja akaja akasema sitaki iwe hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mnafumua au mnafanyaje?
Naanza upya.
Kweli ni ball dancer hizo. Changamoto. Da, pole sana dadangu.
Kawaida.
Bada, mimi nashukuru kwa kunipa ball dancers ambazo unazipata kwenye biashara zako. Nashukuru sana sana sana. Mungu akubariki, wewe endelea na shughuli zako. Basi poa. Ebana, yes, kama kawaida tumemaliza kwa staili hiyo. Ebana, naitwa Nasibu Ramadhani, unaweza kunifollow Instagram chibu_actor, ni follow TikTok chibu_actor. Lakini usiache kufuatilia clips kama hizi hapa zinakujia kwenye page pekee ya Official Kilulu YouTube. Nenda ka subscribe upate challenge zangu nyingi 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 sana kupitia page hiyo ya Official Kilulu. Nenda ka subscribe usubiri nyingine. Until the next time.
Bado kidogo. Yesa, yesa, yesa.